Nimetolewa mahali pagumu, nimetolewa mahali pa mateso ili niwatoe watu kwenye mateso. Wakati Yesu ananiita mimi kufanya kazi, alinipa Injili kwenye kitabu cha Isaya 42 ule mstari wa 6, anasema mimi ni Bwana, nimekuita katika haki, nitakushika mkono wangu na kukulinda, na nimekutoa kuwa agano la mataifa, kuyafunua macho ya vipofu. Kwangu sio hadithi vipofu kuona. Kwa nini nimeitwa kwa ajili ya kazi hiyo? Kuyafunua macho ya vipofu kwangu sio shida kukuelezea kazi za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na uwezo wa kufika mahali nikajua hapa wamechimbia hichi, wameweka hichi, sio shida. Kwa nini nimewekwa kwa ajili ya kazi hiyo? Kuyafunua macho ya watu wasioona. Kile ulichokiona ni sawa, mimi nikikwambia sio sawa, amini, ni unaongea hakika. Kuyafunua macho ya vipofu, kuwafungua waliofungwa. Ndio maana mmekuja wengi, mmefungwa, mko huru. Wangapi ambao hawana muujiza hapa? Labda wageni tu. Wageni mnanisikia? Mimi Yesu wangu ana miujiza hapa, amefanya. Amina. Huyu sio mgonjwa huyu, atapona na atakaa sawa. Kikubwa sikilizeni nayofundisha na mfanye, na siongei hadithi kuwafariji, na maanisha. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuja viziwi wanasikia, wamekuja waliolala kama waliolala wameondoka wazima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaponya Mungu wetu, anafanya ukimwi ameponya, kansa ameponywa. Anaposema leta wafu, nimeshafufua. Amina. Kwa hiyo naongea kwa uhakika, kwa kuwa naye Mungu huyo na namjua. Sema amen. Lakini ili yatokee ni lazima uandaliwe, unajisacrifice kwa kiwango kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi Mungu anasema toa vyote ulivyo navyo kwangu ili nikupe roho yangu. Nafika wakati unatangaziwa mchango wa ujenzi mwisho wa mwezi shilingi 10,000, unafanya kujifikiria na kuwaza sasa itakuwaje wewe. Kutembea na Mungu sio jambo jepesi. Mpe Mungu, utupi, upotezi, unaweka hazina baadaye. Hiyo itasimama kukutetea wewe. Unafikia wakati mke wangu mpaka kwenye mjauzito, Mungu anaambia wewe, nimekupunguzia uchungu, utajifungua kama wanawake wengine. Amejisacrifice vipi kwa Mungu? Wako wachungaji wangapi? Wamama wachungaji wangapi wamekutana na hicho kitu? Hamna. Kwa nini kwake? Gharama ya mapito inaleta matunda. Anaenda kujifungua na damu pointi 7. Utakwenda kujifungua hospitali ya nani? Wanakwenda hapo hapo afanyiwe operation. Wewe mke wangu afanyiwe operation mimi? Kisu hakiwezi kupita kwa mke wangu. Mimi na agano na Mungu. Marufuku kisu hakipiti. Na mtoto wa hapa atakayefuata mafundisho hapa, hutafanyiwa operation. Utajifungua sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Utajifungua sawa sawa bila shida. Amina, mtu wa Mungu. Kuna uhakika na huyu Mungu aniambia utafunua macho ya vipofu, utawatoa watu walio gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mission yangu nakwambia aje, wachawi wataokoka, usipotaka watakufa. Misukule yao wataachia, itatumikia Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Narudisha ile kampeni ya kukamata wachawi, sio wale tu waliokamata, tunarudisha tena. Amen. Amina. Unaongea na uhakika na huyu Mungu unayemtumikia, sio hadithi. Mimi sijaja hapa nikubembeleze kwa maneno, ndio maana sikuombi hela. Maana ningekuwa nakubembeleza unipe, ningebidi sana nitafute ushawishi na ningekuwa nakuomba. Sasa bado nakuzuia na hela zingine usitoe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko hapa kwa ajili ya kazi yangu, nimeitwa na ni saa yangu na naifanya na hakuna wa kunizuia. Sema amina. Sema amen. Unaelewa sasa anachofundisha. Sasa huyu jamaa gharama ya pili aliyoipitia ni uchi. Mungu anamwambia vua nguo, baki na pesa, tembea uchi miaka 3 na uwe peku peku. Kwa nini Mungu alimwambia hivyo? Iwe ishara ya kuwajulisha kwamba naleta aibu kwenye taifa zima. Kwa haikuwa tembea uchi Isaya uaibike, haikuwa tembea uchi ni fashion, haikuwa tembea uchi kama watembea uchi wa sasa hivi mnaovaa vichupi chupi, wanaume vipensi pensi mnavaa huko. Nakuta lijitu lizima na kipensi ni kama mko humu, we kanisani kwangu usije, shetani mkubwa, nisikuone hapa. Kama unakuja njoo okoka, acha huo ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Halafu wanawake wakivaa nguo za uchi mnasema yani hawajiheshimu kabisa, na hivyo vichupi vyenu. Unalikuta li mwanaume liko kifua wazi nje, linatembea limevua shati limeweka hapa.
Malaya mitupu hiyo, na mengine yako humo kanisani na michungaji inakaa utaenda mbinguni, mbingu ya nani? Labda ya maboksi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema ficha uchi wako. Isaya aliambiwa vua nguo, tembea hivyo, kutabiri aibu nitakayoileta katika Israeli. Wewe umeambiwa na Mungu tembee uchi, umeambiwa. Wengine mpaka mapombe kanisani, kunywa kidogo usilewe, si yako wewe maimani, sio sawa. Pombe ni dhambi. Amina. Soma Wakorintho 9:6 au 6:9 utasoma mwenyewe. Ulevi dhambi. Walikunywa kwenye Agano la Kale kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, na Mungu aliwaacha na akatembea nao. Mungu kwa njia ya Kristo Yesu akaturudishia tulichopoteza Eden, kwamba iliwapasa muishi maisha matakatifu, ishini hivi, fanyeni hivi. Kwa munywa pombe yote iwe unaonja wewe, jehanamu inakusubiri. Sema amina hata kama hujapenda. Sema amina hata kama hujapenda. Au usipofurahia ujumbe wangu na ufurahia mwenyewe. Usipofurahia neno langu nalifurahia mwenyewe Bwana. Usipofurahia mahubiri yangu nafurahi mwenyewe na nina amani. Halo! Halo! Hii ni saa yangu Bwana. Sema amina. Naomba niendelee sasa hapa. Bwana asifiwe. Huyu bwana akaambiwa vua nguo. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 23:3, Isaya 22:3. Isaya 22:3. Akaambiwa vua nguo. Kwa nini? Anawatabiria kwamba Mungu ataleta aibu juu ya nchi hii. Angalia gharama ya watumishi wa Mungu kurejesha watu watoke kwenye dhambi. Alafu leo mnachezea watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi msinichezee jamani. Tafadhali nawaomba usije kwa mchungaji kama unaenda sokoni. Please, huyo mchungaji njoo kwa adabu. Mtu anakosa adabu kabisa. Pasa, mimi naomba uje kwangu niombee kwangu. We niombe. Pasa, naomba hivi 1 2 3 na nafasi nitakujibu. Mama sina kuja ukikosa adabu siji. Mamangu ana adabu safi sana. Amen. Na kule kwingine tunaenda kule, Mungu aliniruhusu, sawa? Na Yesu atajitukuza tena. Bwana Yesu asifiwe. We mchungaji usio wa kumpigia simu utaambia njoo tu. Na mwingine anapanga kabisa kwa pasa, naomba uniombee kwenye simu. We mpigie simu mchungaji, mueleze tatizo, yeye ndo atakuelekeza nini cha kufanya. Usimpangie mchungaji. Amina. Unaongea na mtu wa Mungu, wewe simpangie unavyojisikia.